Asifiwe.
Majina yangu mimi naitwa
Jina langu naitwa Aziza.
Aziza.
Ndiyo.
Aziza, nini ambacho Mungu amekufanyia Jumamosi? Tofauti gani ambayo unaiona tokea Jumamosi mpaka leo baada ya maombi?
Kwa kweli najisikia vizuri, nilikuwa najisikia vibaya. Kwa sasa
Eh?
Namshukuru Mungu.
Kujisikia vibaya ndio nini? Mbona uangalie yule mama kule? Mimi nataka wewe ujieleze kama wewe. Eh? Okay, juzi ulipoombewa Mungu alikutoa wapi?
Nilikuwa mbali sana.
Okay, uko mbali ni Usangi.
Gizani.
Eh? Bali wapi alikutoa?
Gizani.
Gizani.
Ndio.
Kule gizani ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nakaa kalisha kwenye kiti gizani.
Ongea kwa sauti basi tusikie.
Nilikuwa nakaa kwenye kiti gizani, nikaa na maiti pembeni, ila siwafahamu. Naona tu giza, ila kuna watu pembeni. Nilikuwa nawalinda.
Okay, ulikuwa unalinda watu gani hao?
Maiti.
Eh?
Maiti.
Wewe umesikia ulikuwa unalinda nini? Ah, okay. Kumbe mnasikiliza. Okay, ulikuwa unalinda maiti.
Ndio.
Ehe. Kazi yako ilikuwa ni kuzilinda.
Ndio.
Zisifanyeje?
Zisiondoke.
Zisiondoke.
Ndio.
Hivi kumbe maiti zinaondokaga? Eh, bwana. Okay. Ehe. Ikawaje? Okay, toka umefunguliwa usiku wa juzi jana ilikuwaje? Kuamkia leo?
Nilikuwa sikia furaha.
Bado ulikuwa unapika nyama za watu. Mbona umeondoa?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Nini ambacho leo ungependa Mungu akufanyie tena zaidi?
Nilikuwa naomba uvimbe wangu Mungu aniondolee.
Sasa atakuondoleaje wakati ni wako? Wewe umesema naomba uvimbe wangu. Sasa uvimbe ni wako, atakuondoleaje?
Na kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu katika kuhudhuria madhabahu hii. Nilikuja hapa mwezi wa 6 mwaka huu.
Mwaka jana au mwaka huu?
Mamangu alikuwa ni mgonjwa, amevunjika mguu. Nikaja na mdogo wangu kama kumsindikiza. Nilipofika mahali hapa nilikuwa ni mjamzito wa mimba kama miezi 6. Nilikuja hapa nikiwa mzima kabisa, sikujua ambacho kama na tatizo lolote. Nilifika mahali hapa nikaa najisikia vibaya sana. Nilijisikia vibaya kwa muda mrefu, sikujua kinachoendelea. Baada ya muda nilianguka, nikawa kama kuna nguvu za giza nilikuwepo nazo. Zilinicontrol kwa muda mrefu, ambapo kuna mama yetu mmoja, baba yetu amezaa na mwanamke tofauti na mama yetu. Hakupenda mafanikio yangu tangu nilipoolewa. Kwenye familia yetu nimeolewa peke yangu. Akawa ananifuatilia kwa sababu babangu mimi ananipenda sana kuliko watoto wote katika familia yetu.
Okay, sasa nini Mungu alikufanyia sasa kwenye hali uliyokuwa nayo?
Nilifika mahali hapa akawa anasema kwamba anataka atoe kiumbe kilichoko ndani ya tumbo langu pamoja na mimi kuniondoa nisiweze kujifungua. Nilifika hapa niliombewa, roho hiyo ilinitoka. Siku ninapanga kuja kwenye maombi, nilikuwa napanda daladala, mume wangu alikuwa kwenye sherehe ndugu yake. Nilipigwa na wanajeshi, na mwanajeshi mmoja alinivamia sana, alinipiga tumboni na mangumi na mateke. Nikaenda hospitali kupiga ultrasound, Mwenyezi Mungu akakuta amemjalia mtoto wangu, akupata kitu chochote, akupata hitilafu yoyote.
Kwa nini alikupiga?
Nilikuwa kwenye daladala, akaniomba namba ya simu, nikamnyima.
Nilipomnyima ile namba ya simu, wakati nashuka akawa amenishika sehemu za nyuma za makalio. Nikamuuliza kwa nini unanishika, akaanza kunishambulia mangumi na mateke. Nikampigia simu mtumishi, mtumishi akaniambia hiyo ni roho tu, omba sana. Niliomba na Mungu akanisaidia, nikaenda kupiga ultrasound, akawa mtoto hajaumia sehemu yoyote, ni mzima.
Amen.
Wakati nakaribia kujifungua,
Hii nataka nikufundishe juu ya jinsi ambavyo adui anaweza kumpanda mtu, kukuprovoke wanasema Kiingereza. Yaani nia walikochokuwa wanataka ni kwamba angepigwa katika namna ambavyo mtoto angepata damage. Ndio ilikuwa nia ya adui. Yule hakuwa mwanajeshi wa kawaida. Hamna mwanajeshi mwenye akili timamu anaweza kumvamia raia au kumshambulia raia. Ilikuwa ni roho imevaa sura na nguo na vazi kama la jeshi. Mmenisikia watu wa Mungu? Ndio maana unaona anasemaje kwamba fikiria huyu alikuwa anapanda gari kuja wapi? Kwenye maombi. Ukiwa toka nyumbani lazima ujifunike, lazima ujiprotect, ujizingire, lazima uweke reserve ya ulinzi wa malaika wa kutangulie. Hujui utakachokutana nacho njiani, ndani ya gari au ukiwa njiani kukaribia kuingia kwenye geti.
Wakati nilikuwa nakaribia kujifungua, nikawa maji yanapungua, maji ya mtoto yanapungua. Mamangu huwa ni nesi, nikampigia simu nikamuuliza, akaniambia kwamba ni siku za kukaribia kujifungua zimefika, lakini ikawa sivyo. Wakati naenda hospitalini, naenda kliniki, wakaniambia kwamba usipojifungua tarehe fulani urudi. Nikarudi. Nilivyorudi wakaniambia urudi tena tarehe fulani, nikarudi. Nilivyorudi tena wakanipa tena tarehe, urudi siku fulani usipojifungua. Nilivyorudi akaniambia dada, una shida gani? Nikamwambia kwamba niliandikiwa siku ya kujifungua na siku ambayo ikawa haijafika. Hapo nyuma nilikuwa nakaa na ndugu yangu mmoja, akawa amenigombanisha na baba yangu. Nikamwambia aondoke kwa sababu alikuwa na wazazi. Alipoondoka baba yangu akaninenea maneno mabaya, akaniambia kwamba na hiyo mimba uliobeba itatoka. Nikamwambia Mungu, kama wewe uishivyo na mimi kiumbe changu kitaishi. Nilipoenda hospitali,
Unaona jinsi ambavyo unatakiwa ukanushe saa ile ile, wala usichelewe. Amen. Kikituma kitu kwako kikanushe saa ile ile, maana kikirudishe kule kule saa ile ile. Usimwone mtu aibu kabisa. Okay, kama ni baba kwa sababu unamheshimu, sema kwa huku ndani ya moyo moyo, lakini pia mtamkie kwa sababu hujamtokana. Unaona anachosema yeye kwamba kiumbe changu kitafanyaje katika jina la Yesu Kristo.
lakini kabla ya hapo mtumishi aliniambia nichukue mafuta ya mzaituni niwe nayapaka tumboni, niyanenee kwamba niseme kwamba hii ni damu ya Yesu, naomba imlinde mtoto wangu. Nikaa napaka yale mafuta kila siku nikilala, yakawa yananisaidia. Niliporudi hospitali ile siku ya mwisho akaniambia nikapiga ultrasound. Nikaenda kupiga ultrasound. Nilipopiga ultrasound nesi akaniambia una shida gani? Nikamwambia mtoto amepitiliza. Akaniambia amepitiliza, una uhakika? Nikamwambia ndio. Siku ngapi? Nikamwambia kashapitiliza wiki. Akaniambia mtoto hajapitiliza wiki, bali maji ya mtoto yamepungua, kwa hiyo utatakiwa ulazwe. Nikamwambia sawa, haina shida, lakini sijajiandaa. Akaniambia kwa sababu gani hujajiandaa na wakati ukiambiwa urudi siku zimepitiliza unatakiwa ujiandae. Nikamwomba mtu nilokuwa nimeenda naye hospitali akaenda akaniletea vifaa. Nikalazwa. Nilivyolazwa nikaambiwa kwamba nitahudumiwa. Siku hiyo sikuhudumiwa. Siku ya pili nikamwambia Mungu, mimi sihitaji kulala mahali hapa, naomba unisaidie. Nilipofika tulikuwa tumeandikiwa watu wawili kuanzishiwa dawa hizo za kumsaidia mtoto ili aweze kutoka, kwa sababu alikuwa amepungua sana. Wakasema ikishindikana kwamba nitafanyiwa operation. Nikamwambia Mungu, mimi roho operation naikataa. Maneno yote mabaya niliyoyanenewa nimeyakataa, na sasa nimefika wakati wa kujifungua, naomba unisaidie. Nikachukua yale mafuta ya mzaituni nikapaka tumboni. Nikasema, Ee Bwana, naomba unisaidie nijifungue kama wanawake wa Kiebrania. Jioni hiyo hiyo nilipoanza ile dawa, mtoto wangu wa kwanza pia naye nilianzishiwa vidonge vya uchungu. Nikasema sitaki kuumwa kama nilivyoumwa mtoto wangu wa kwanza.
Huyu naomba nijifungua kama wanawake wa Kiebrania. Nikaanzishiwa dawa saa 7, tulikuwa tuanzishiwa wawili. Huyo mmoja dokta akamwambia hapana, hutaanza dawa leo, utaanza kesho. Akaniambia na mimi hutaanza dawa leo, utaanza kesho maana utamaliza. Nesi akamwambia kwa nini na kati imeandikwa injection ni leo, kwa hiyo lazima aanze sasa hivi. Nikaanzishiwa dawa. Usiku huo huo niliumwa, lakini sikujua uchungu ulivyoniuma, maana niliumwa kawaida sana. Nikasema sihitaji hata nesi anipime. Nikaenda tu nikajiandaa, nikamwambia nesi, mimi niko tayari kujifungua. Nesi akaniambia kwani ulivyopima mara ya kwanza ulikuwa ngapi? Nikamwambia nilikuwa sentimita 5. Akaniambia haya. Nikapanda kitandani nikajifungua mtoto wangu wa kiume.
Makofi kwa Bwana Yesu Kristo. Okay. Siwezi kueleza, siwezi kueleza, ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Mungu ashukuriwe.
Amina. Na sadaka yangu ya shukrani nimekuja nayo.
Utukufu kwa Mungu. Roho Mtakatifu, tunamweka wakfu huyu mtoto katika jina la Yesu Kristo. Tunamweka wakfu huyu mtoto katika jina la Yesu Kristo, yeye pamoja na mama na baba yake. Roho Mtakatifu, tunaomba ulinzi wako juu ya mtoto huyu, kama ambavyo umemtunza, umemlinda akiwa tumboni mwa mama yake, lakini pia umemtunza, umemlinda wakati wa kujifungua, umemtunza, umemlinda hata hapo alipofika, ukamtunza na kumlinda siku zote za uhai na maisha yake. Aina yoyote ya balaa, mkosi na nuksi ipite mbali na yeye katika jina la Yesu Kristo. Laana yoyote, mauti, magonjwa, uharibifu, udhaifu usitajwe kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Baba, mfanye kuwa kichwa na sio mkia, mpe kuwa juu na sio chini, mfanye kuwa wa kwanza na sio wa mwisho, mpe kuongoza na sio kuongozwa. Hiki ni chombo chako, ni kiginga kilichotolewa motoni katika jina la Yesu Kristo. Mfanye kutokuzimika siku zote za maisha yake, awake kwa ajili ya utukufu wa jina lako sasa na siku zote. Amen.
Amen.